Kwa internet.
Umesema hapo tukitumia jicho la kumanina.
Tunaongea reality guys. Tuchuga koti. Kitu kishaingia kwa internet kikarekodiwa kikaenda FYP. Hakuna kitu ambacho kinaitwa jokes because before you open the live and talk about it, you don't think about jokes.
Boscan.
Ilikuwa ni hai. Boscan si wanasema ni hai, si yeye.
Hapana, ngoja nifunguke akinisikia. Mimi nataka
Hii
Kwani Steve jana alipiga kelele?
hii app is the only between me
Hebu mute.
Tulimwacha tu 2 minutes.
progress zangu. Hii app nimefanya mimi na progress zangu agenda tu.
Tuliacha Steve jana 2 minutes.
Boscan, mimi na hapa kwamba huyo mtu umecheza recording sijaimsikia.
Wanapoesha chai, ngoja ataniambia baadaye. Hebu mute kidogo. Hii chai inapoa. Chai inapoa. We, unaibisha. Sasa hapa mi najiuliza jirani, Steve Nice alijuaje? Steve Nice alijuaje kwamba bwana ya huyu aitwaye Rachel Otuoma ameenda kuclick alama ya kimapenzi kwa posti ya mtu mwingine na wakakao hawaongea pa katikati? Steve Nice alijuaje majirani hapa? Ina maana ukitumia jicho la kumanina kujua ni Hana alimwambia, anaambia baby, unajua huyu aitwaye rafiki yangu na Rachel Otuoma na bwanake wa UK hawaongei. Huyu bwanake ameenda kulike picha ya Jennifer, mwisho wa siku ndo hawaongei, Rachel amejam. So Hannah Benta, before uongelee mambo left right center, please, mambo ya marafiki zako usimwambie Steve. Steve anaga bismillahi, akisha kunywa atakuja aropokwe kila kitu na utosema hapana, na ndio maana hapa nakuruka nakwambia ni AI. So mkiunza mambo yenu ya siri usimuingize Hana, wacha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Boscan, tulikuwa tunaserve chai poa. Mimi sina time ya machokora kama
Yeah, amekutumia
Ndio nakuulizaje mali safi?
jirani. Tafadhali.
Ulinionyesha mkuu nikutumie 2K.
Yeah, I don't have that time.
Wewe ni bibi yangu. Ulikuwa unanionyesha 2K ni jasho yangu Boscan.
Sina guy.
If I send you my money that I work hard for, I want you to appreciate it. I don't give a fuck whether ni $20,000, 2000. Hii ndio kitu unaongelelea saizi. Hawa watu wame brainwash hao gifters. The consistency of support ni kwenda kwao. They don't reciprocate the same manner. Na Boscan, that's why I swear to God. Mimi nilipigana na wewe na nikafika point nikasema, huyu mzee, you are fucking a true person. Na nikachukua ile story ya Utanzania nikaitoa kwako. You are a fucking true person. Hawa Kenya ni wanafiki, ni watapeli, they take, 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 take.
Thank you.
They never stand for the truth. Malisafi is stand for the truth because one thing, Boscan, ukishakula pesa yangu, nimekutumia pesa, umeniomba pesa, nimekutumia pesa.
Lakini never hiyo.
Na Malisafi nimemsupport not one, two, three times. Akileta chukua akinitukana. Chukua alikuja hapa kana uongo akisemaje? Nilikuwa naishi kwa bwana kwa nyumba ya Lodge. Suti zenye nilikuwa nazo, nilikuwa navaa suti za bwana Lodge. Boscan, I came to the US with nice suits. I used to own a boutique shop before nikuja US. Nilikuwa na hela zangu nilipotoka Kenya. I sell my business, I give up everything, which most people, I would tell guys, one point, two people, 2K people that are watching here. Guys, if you're in Kenya earning over 100,000, usiwe time kuja US kuanza ku start afresh. Utakuwa frustrated, uta regret, and you will live with nothing, with a lot of frustrations. If you're earning over 100,000 in Kenya, please, hata upate green card, it's not worth it. US will humble you with everything that you're coming to start afresh with. Don't do it. Boscan, kama ningechoose kuishi maisha nilikuwa naishi kitambo before nikuja hapa, I would go back to my old life. Nilikuwa nimejiestablish, nilikuwa na biashara, I was doing my things. Long story short ni hivi. Mimi I'm talking of what is going on right now. Malisafi nimemsupport. Si mara kwanza, mara mbili. Nimemtumia pesa, niko na M-Pesa, anajua kuna M-Pesa statements. Ile time alikuwa na host games back to back. Ni mpaka nikasema hivi, I said this Boscan.
Patieni gifters time to heal, to recover the money. Unaona?
Unajua tatizo Big Daddy, tuongee kitu. This wengi watasingizia oh hawachezi games. Hata mimi hizo games sizichezi, but sina giftiwa. Kwa nini nikipata nafasi ya kwenda kusapoti mtu nisimsapoti na roho moja?
Exactly.
Oscar, tunakupenda na tunakupenda hata kama ni Rose una appreciate.
Kupeleka views. Umeona? Views hazisaidii Big Daddy kwenda kuambia watu tap tap the screen unaleta views hapa. Views haisaidii mtu kushinda game. Views ni nothing.
That's what I say all the time.
Yes.
Mimi ni mara ngapi Boscan nimeclimb hizo live zao kama mtu anapanga official match. Wakisema oh tap tap sijui tufike 2.5 something. Naambia ukweli, naambia hey, we don't win a match with taps. Tunashinda match na coins. Unaona mimi siku hizo by the way nilijitenga Boscan, siendi ma birthday na sifanyi because si ati nilishiwa na smoke.
Thank you.
I just stopped it because imekuwa exhausting. Unaona?
Inachosha.
Imekuwa exhausting because imekuwa ni competition. Jennifer amefanya match kama probably tano kwa mwaka moja. Hizo pesa zinatoka wapi? Daily mimi na yeye tunachezaga match. Hata juzi tulicheza dare match na yeye, nikamwambia na gifters wake ni wale magifters wana gift na finyo because hawanipendi wakaenda kufanya nini? Kunaibisha kwake. Na mimi nikafanya nini?
Oscar, tunakupenda.
Hey,
Mimi kwanza nakupenda na roho yangu yote, ni vile nimeolewa na Jose.
you will blow my eardrums.
Kama sio kuolewa, ningekuchokora.
Thank you.
Nakupenda, yani you are a good person, you are chokora masikio. You are a good person. I'm not gonna lie to you. BK.
Thank you. Thank you Dama, thank you.
Na ndio maana tunakupenda na tutaacha kukupenda, na hakuna kitu watu watafanya, hata wakikuchukia tunakupenda.
Ah, so wacha basi nimalize.
Bas, pumzika.
Aya, mimi ninaenda.
Big Daddy unamaliza, umemaliza?
Bye. Mwah. Kiss back. Mwah. Sitasumbua tena.
Okay, nilikuwa nasemaje BK? Whatever point you bring,
Hao watu angalia kwa mfano. Angalia watu sio kwa ubaya, angalia hiyo game ya Jennifer.
whatever point. Yeah.
Ilikuwa amazing na watu wamemsupport. But angalia magamers ndo tumejazana kwa hiyo platform. Tukileta views, tukileta vitu vingine.
Wametuma nini? Hebu count count count.
Nothing. Ndo nachoshangaa.
Hakuna hata game moja ametuma coins over 10,000.
Bigi, wacha nikupatie moja.
Hakuna.
Juzi, wacha sasa nikwambie hao mtu mchoyo. I know Boscan anasikia. Juzi Mali Safi alisema nimtumie so tano.
Yeah. 500 shillings.
Ah, no, 5K.
5K, yeah.
5K. Nikatuma. Internet ilikuwa la M-Pesa ilikuwa tulikuwa kwako ile siku ukichana na Pesh.
Ilikuwa na lag. Yeah.
Haiko inaingia. Ah, ameni pressure, namwambia inakuja inakuja inakuja. Akasema hapana. Kemi, nikasema wacha nitume ingine. Kemi akasema no, don't, itaingia.
Don't itaingia, yeah, because
Guess what? Nikatuma tena. Nikamwambia ukipata hiyo 5K twice, I want you to give hiyo 5K to 10, 5 people, 1K 1K 1K.
Uniambie to somebody else. So he got the 10K akapokea the whole amount.
He got the 10K, he got his 5 na akapata ile ingine.
Extra K.
Nikamwambia ukipata, please don't even return to me. I want you to go to your life, patia watu watano 1K 1K 1K. Imagine he never did.
I think you're new with Malisafi. From my opinion. I think when wewe hujui Malisafi ni nani?
He never fucking did.
Boscan, mimi sijakuja hapa kucharaza mtu, but I'm here to say and say the truth.
But imagine, hiyo si ndio
Whatever you bring today.
Yeah.
Mimi kwanza kitu moja ilinibamba juzi ukisema kwa live yako ukileta content creator anajulikana TikTok asigiftiwe kwa live yako. I swear to God that thing ilini
So wale walivyonikanyaga because nilikaa chini kapiga mahesabu Big Daddy. Hawa watu hawanipendi mimi and you know that.
Yeah, they don't.
Hawanipendi.
Wamekufight hapa left, right and center.
Yes. Lakini kinachowaleta hapa ni kitu gani? Ni kuja yani ni ile kuja kuchota, kuchota, kuchota.
Kujipiga kifua.
Na wakimaliza hapo wanaenda chini ya maji kuniongelea. Unaona? So nikaona haina haja hapa sasa.
Yeah.
Wanaotakiwa kupanda ni hao ambao huwa na support hawa team tappers hawa. Mtu akipanda hapo gift yangu kama upo gift, hata mimi mwenyewe na gift huyo huyo. Hao watu wakubwa wakija muache zero.
Yeah.
Big big 10K
Nilitukanwa. Walinitusi kama nini?
10K.
viewers.
No, we have 1 1 1.8.
No, kwa nini?
Big Daddy, nataka kwenda udanye sasa.
Hebu before niende nisombe watu wako ni follow bana nifike hata nini 1 point no nifikishe 7 2 2.7.5.
Boscan 10K.
Hebu ambia watu wako ni follow before nikani.
Mfollow kichwa kubwa guys, mfollow. Mfollow guys.
Nakuja huko kwako. Kwanza nakuja huko kwako by the way.
Thank you Fruzi. Thank you sawa. Haya haya. Sasa nikukimbie.
Ah, nakuja.
Hata gifti zinaingia kwako.
Nakuja guys, na tuendeni kwa Boscan. Let's go huko. Nipandishe tu na mute.
Unataka kuangusha live yako?
Mi sikuja live, mi I was expressing my point. Sikuwa nifungue live, nilikuja huko sherehe, sikuja kupiga kelele.
No, sawa.
Yeah. So unaweza disconnect na kuja huko kwako.
Haya.
Hebu ni follow hii account yangu kwa ulikuwa umefollow back up. Follow your main.
Nilisha kufollow big, ndio maana nimekufollow.
Hiyo time nilikuwa nimebaniwa.
Naye.
Okay guys, let's go to Boscan. Naenda kupandishwa huko, tutaenda huko, si wote.
Lazima hapo manye. Hapo manye.
Lakini hawa hii nguvu ya kuleta views ambayo iko hapo hicho kirende chote na mimi nikiwemo humo ndani. Sio waongelee vibaya, ni reality tunazungumza. Hawaletagi kitu na wao wanaletaga wanakaga mamachi yao. My event left right center. Na usipowasupport wanaanza kukatch. Oh, hujanisupport, hujanisupport. Wewe mwenyewe unasupport nani? Mimi sitaki ujinga this time around. Kama sitaki kuona mtu kwa inbox yangu. I invite you, I invite you na sikuonagi hapa kwangu. The same energy ambao mtu anakuonyesha, the same energy you receive, the same energy you're supposed to give. Wema usizidi uwezo. Hii kitu imekuwa ikienda mara kwa mara, watu wameifumbia macho, but mnajua tu kukaa vikao kama magamers na content creators kupangilia namna kwenye game kutakavyoenda, lakini kusapoti watu hani no, huwa msapoti watu the way inavyotakikana. Wema usizidi uwezo. Mtu akikuletea roses, mletee hiyo roses hiyo hiyo, mbaya mbaya. Na hii message ende kwa magifters wote ambao mliopo. Support ambapo una support, ukihitaji pia msaada mtu atakukujia. Usitupe pesa yako tu hivi hivi, utaituma na watakutusi kesho. Hii ndo TikTok. Utaitumia mtu na kesho atakutusi nayo, kwa sababu hana uchungu, hajawahi kukupa kile ambacho unampa. Light angelikuwa anajua uchungu wa wewe kumpa na akajua uchungu wa kurejesha, lazima muheshimiane, na ndio maana wanaitwa teka teka. Hii message iende kwenu, jua ni wapi unapeleka gift yako. Hiyo tu nimemaliza, na ingia zangu udanye. Thank you. Sasa Big Daddy naye ukichu Big Daddy anakuja kusikia udaku, haki ya Mungu. Sungebaki tu huko chini, nitamzungumzia hata rafiki yako hapo eh.
Zungumza, I don't owe anybody loyalty. Zungumza, nimemute.
Haya, mute. Najua leo watanitukana. Yo, na mimi leo mashetani amenipanda. Yani nisikie mtu akiniongelea huko. Si nitakanyaga kama mburukenge. Basi. Tuweke baji yetu kidogo then tuende udanye kidogo. Ama mambo leo ni mazito. Kuna kitu hakiko sawa. Aya. Aya. Nafikiri tuanze. Sasa habari guys, habari zenu, natumai mko salama nyinyi wote, mnaendelea poa, Mungu ni mwema. Leo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwa street ambayo yameshangaza dunia. Before tuanze, Mary Musyoka aliongea. Hii nayo tutafikia. Hii list mambo ni mengi sana. Ya. Okay. Mumesikia habari ambayo inaendelea kwa list. Mbona mnasema list? List ya nini? List ya nini before tuanze? List ni gani? List ya nini? Si uandike umalize, list ya nini? List ya takers. Si mnawajua? Mnataka kunitia tu maneno kwa mdomo. Si mnawajua wote hao wachoyo wakubwa? Ni hao wote. Mikono birika, mnawajua wote. Mnawajua one by one. Kwanza, eh? Guys, hizi white hat sitaki kuziona, nataka kufocus. Sioni comment because of you.
Moderator, peleka Shakahola kila mmoja ambaye anaeka white hat. Muda wa kugain followers ukifika tunaenda nalo. Kwa sasa tuko kwenye udanye. Sitaki kuona white hat hapa. Ni kama mnanizika. Peleka kila mmoja ambaye anaeka white hat. Usiogope. Ni muda wa kufocus. Peleka kila mmoja ambaye anaeka white hat hapa. Muda wa udanye, white hat inatakiwa itulie. Tukimaliza kidogo namwambia follow each other, tunaenda na white hat. Kwa sasa just focus. Please, thank you. Makofi kwenu. Mary Linda, HannaHabbenta, Client Bansi, Frankie, nani mwingine hapa? Mali Safi. Hao ni watano. Bado hapo. Nani mwingine? Kadama, Joffrey. Wote ni Undertaker na baadaye wanalia. Huyo naye yumo, huyu ni wa saba. Trisha ujitoaga kwa game za watu, anakuja anarusha kiendaga. Ileo kwa Jennifer, nimesahau penda kumwambia Jennifer ako kwenye ndege anarudi Kenya. Nani mwingine? Cindy, Cindy Baby. Cindy Baby pia ni Undertaker. Hata Jennifer mwenyewe sasa na wetu kuambia reality. Congratulations. Lakini pia na wewe ni Undertaker. Amujitokeze the way mnataka kureceive, si ndivyo mnavyopokea. Pia na wewe ni teka teka. Kuja mzima mzima ili watu wakukujie mzima mzima. Pia na wewe humo, hatusugarcoat hapa. Yes, hatusugarcoat. Rachel Otuoma simuonagi kwenye mambo ya event siku hizi, mumtoe huko. Simuonagi kwenye event nowadays. Tangu sijamuona kwenye event Rachel Otuoma, msimuingize huko. Kiujumla hii story iko hivi. Yoyote ambaye anafungua live, ukitoa watu comment section, kama unafungua live na una uwezo wa kuweka event na Tizian pia. Kama unafungua live, we ni content creator na we pia ni gamer at the same time. Make sure ukiweka event, the way watu unataka wakukujie, na we pia tumia nguvu hiyo hiyo kuwaendea. Hawa magifter sometimes pia wanakuwa na maevent yao. Nao ni binadamu bwana. Nani kakudanganya gifter hataki kuwa na event? Eti gifter ni kukutumia kukutumia tu. Kolo naye ni greedy, ya. Ukitaka kutuma pesa yako pabaya na unajua haitorudi, ipeleke kwa Kolo. Ni rafiki yangu, lakini lazima tuambizane ukweli. Hiyo imeenda, hairudi. Hairudi. So gifter, popote unapopeleka pesa yako, think twice. Baadaye utatukana nayo. Utapeana na baadaye utablokiwa na utatukanwa. Lakini kwa ule mtu ambaye unajua unamwendea naye unajua atakuendea, atakuheshimu kwa sababu anajua uchungu wa pesa. Watu wamekuwa magreedy, ni kuchukua kuchukua tu, kuchukua kuchukua tu. Kwa mfano, Pretty Woman ndo huyu hapa. Ana uwezo wa kuweka event. Lakini ukiangalia watu ambao amewasupport ni wengi. Amesupport watu wengi. Nyakwar Janeko bila kukusahau pia na wewe. Pia na wewe umo. Mnacheza game left, right, center every single day. But hamsupport watu. Ma Lions yanaruka. Lakini ni lini nyinyi mmerusha hata lion ikaruka? No one. Ni imani gani? 100, 100 roses. Biashara imeisha. Na watu wasipokuja kwenye event zenu, mnawafungulia China kuanza kuwatukana. Wengine mnawablock. Kama we ni gamer na una uwezo wa kufungua live, kuanzia leo, the way unavyotaka watu wakukujie kwa live yako kuja kukusupport, na we tumia nguvu hiyo hiyo. Tofauti na hiyo, kazi ni kwenu gifters, mtajua wenyewe. Tumechoka, mi mwenyewe haswa nimechoka yani.
Unakuta mimi mwenyewe ni content creator, niko hapa. Tunafanya kazi the same. Tunafanya kazi ambazo zinafanana. Kwanza wao at least wao wanacheza game. Mimi mara nyingi nakuwa napiga story tu hapa. Mara nyingi mimi zangu ni story na ni udanye naenda na mambo yangu ya chai, it is okay. But wao wanacheza game every single day. But unataka mimi nikukujie, nikurushie lion na wewe mwenyewe hujai kunirushia lion. Una akili kweli? Naongea na hawa, siongee na comment section. Naongea na hawa wakubwa wakubwa hawa ambao wanajiona ni wakubwa. Anataka uje kwa event yake umrushie mnyama na yeye mwenyewe hawezi kukurushia. Na usipoenda, how BK ukuja? BK kunikujia, wewe uliwahi kunikujia? Nimewapa mfano, Pretty Woman anaweza kafungua live, labda na event. Trust me, katika watu 1000 ambao wamewasupport, watatoka watu wawili peke yake ndio watakuja kumsupport, wengine wote ni teka. Sasa pesa yako kama wewe ni gift unatoa pesa, hauoni kama unapoteza nafasi? Unapoteza. Ni bora ya pesa umpeleke kwa analyzer. At least ukijua analyzer utampatia kiendaga kuliko hao wengine hao ambao wako hapa tu hapa. Mtu anacheza live, anacheza game masaa 24 lakini kutuma kitu cha kuonekana kwa mtu ambaye anamsupport au haiwezekani. Ni wote wote undertaker hao. Wanachukua chukua tu. Mimi nimechoka na wao. Anyway, kuna story ambayo inaendelea hapa. Peter Kioi, na wewe Okari nimekuona hapa. Lakini Okari na wewe sometimes unapitia mambo mengi sana. Peter Kioi unajua ni mgonjwa kiasi gani? Unachukua unamnywesha pombe lita 800. Unamnywesha Peter Kioi pombe lita 800. Na ukijua kabisa huyu ni mgonjwa, mgonjwa wa akili, mgonjwa wa nyege, mgonjwa wa kila afya. Mpaka Mosiria alisema Peter Kioi apelekwe Mathare ni kwa sababu akili yake haiko sawa. Unawezaje kumpatia lita 800 za pombe kama sio uuaji huu? Eh? Hii TV inanisumbua. Zima, zima kwa maneno yake. Toka. Ni kitu gani kinaendelea hapo? Mpaka unaenda unagongesha gari boom. Nasikia matiti yako ya nani? Ulikuwa matiti yako yalikuwa yameanguka. Ghafla bin vu yamesimama baada ya kugongesha gari. Peter Kioi ndo huyo hapo. Mashavu nasikia na meno ni fake. Meno yake ya nyuma yameng'oka. Kidogo kidogo amewekwa polisi. Hapumui, amelala ndani. Wewe mwenyewe ndio huyo hapo. Unaanza kubishana vita, piga vita, piga vita, unapigana vita na polisi. Umepigwa ngumi, umelazwa ndani. Hizi ni mambo gani? Haya ni mambo gani mnatuletea hapa kwa platform? Ni mambo gani mnatuletea kwa hii platform? Okari, unapata wapi nguvu ya kupiga ofisa? Unapata wapi nguvu ya kumnywesha lita 800 Peter Kioi pombe kama sio uuaji huu? Unatakiwa ushtakiwe. Unatakiwa ushtakiwe mara moja haraka sana kwa kesi ya mauaji. Haukufanya vizuri na nimesikia unamhamishia kwako. Wewe msituletee maneno, usije ukatulilia baadaye hapa. Nimesikia taarifa ya chini ya maji inasemekana kwamba Steve Nice, tunakuja kwako muda si mrefu, usitoke, usichelewe. Thank you. Inasemekana taarifa ya chini ya maji eti Okari anamhamishia kesho Peter Kioi nyumbani kwake, waishi wote. Mosiria, popote ulipo, nenda kwa Okari mkamate, mweke ndani na Peter Kioi wote. Wote ni walevi, watauana. Tutaamka asubuhi tukiimba ni hao, ni hao, ni hao. Kama kuna mtu ambaye anahitaji msaada number one, thank you my darling. Thank you. Kama kuna mtu ambaye anahitaji msaada number one, msaada mkubwa ni huyu aitwaye Okari. Okari, punguza pombe. Umekunywa pombe mpaka umezeeka mashavu ni kama unapuliza moto. Tumechoka. Tumechoka haki ya Mungu. Tumechoka na hii tabia yako. Peter Kioi pia umetoka rehab juzi. Ulimshika si nilishawaambia Peter Kioi waliingia alikuwa anakojoa kwenye chupa bila kuishia hapo. Kakuta kuna huko kwa rehab kumbe kuna wenda wazimu, si nishawapa hii story. Akili haiko sawa. So sijui ni nyege za aina gani. Anza kushikashika tu matanye huko.
Mambo akawa ni mazito. Mosiria mpaka kuja kupigiwa simu, mambo ilikuwa too much information. Akapeana masharti, kama nyege zitakuja kunuia hapa, naomba muweze kuarrange kitanda na mattress ili mradi mke wangu ajitokeze. Mke wangu ajitokeze aishi hapa na mimi kwa sababu anapitia magumu, magumu. Kidogo kidogo ndio hiyo keti. Ameshaenda moja kwa moja, amefika rehabilitation. Amefika hapo kufungua mlango, naye matiti yako wazi. Wakasema sasa hizi ni mambo gani hizi? Hizi tombe tombe za nini? Wakaona huyu hayuko sawa. Referral, wakamrefer kwenda Mathare. Mpaka leo tuna mgonjwa wa kwenda Mathare ambao ni Peter Kioi. Tuna mgonjwa. Ati nini? Ati washa TV kwa nini? TV tena? Nini inaendelea? Unaona sasa mambo yenu? Ati tuwatch ball kumanyoko. Washezi, washezi. Wao ni washezi wakubwa. Akinyi ni washezi sana. Mimi nikasema hizi ni mambo gani sasa? Mimi na focus na udanye. Eti unataka kuona TV. Mimi nikiwasha TV jirani, mimi nakuwasha tu moto ukuchome. Mambo mengine mimi siyajui. Tunataka hiyo boli inapatikana wapi sasa? Wanaangalia mpira wako huko juu. Sasa mimi nafanyaje? Inatafutiwa wapi? Eh? Nataka kufocus. Hebu mnieleweshe basi niweke kitu ambacho mnapenda. Twende na mtaratara leo mnavyotaka nyinyi. TV gani? Sema moto tena. Niweke moto. Ah, kumbe mnataka moto. Mimi wananumiza akili hawa. Hamwezi kutaka mtu afocus kidogo. Haya. Huo hapo. Haya. Thank you. Makofi tafadhali. Umesikia bwana? So Big Daddy, eti Big Daddy. Peter Kioi, tafadhali popote ulipo, watu wa karibu yako, marafiki zako wakuchukua wakupeleke Mathare mpaka utakapokuwa sawa. Hichi kifo kikitokea ukiwa kwa Okari, mambo yatakuwa ni mengi sana. Na wewe Okari, kabla ya kumchukua Peter Kioi umlete kwako, na unajua yote ni mnalewa, nenda kituo cha polisi, waambie polisi kwamba huu ni rafiki yako unaishi naye. Kesho Peter Kioi asianguke ndani ya nyumba yako, baadaye tukaanza kusema oh, alikuwa anaishi kwa fulani. Polisi kesi haitambui mambo, utawekwa ndani. Lazima tahadhari kabla ya ajali. Lazima tuambizane ukweli. Nenda polisi uambie huyu ni rafiki yako na unataka kukaa naye. Polisi wakae wakijua kwamba unaishi na Peter Kioi. Hata ukinywa pombe, ukifa, ukizimia, mtajua wenyewe. Tofauti na hapo mambo yatakuwa too much information. Story nyingine ambayo inaendelea inatikisa ulimwengu, inatikisa nyege za watu wengi, imefungua milango ya mambo mengi sana. Issue ambayo inaendelea, Lady Jacqueline, Madam Ombewa, juzi udaku na udanye ilikuwa inaenda sawa, lakini mimi nilishindwa kusema pombe inaitwa Lady, si Lady Jack, nini? Eli, nini? Kuna namna inavyoitwa. Nikajisahau nikaita pombe inaitwa Lady Jacqueline. Sasa nawe nao umeenda kuifungulia chai JD. Sasa mimi nikaona JD tuite tu Lady Jacqueline. Tumsikize namna alivyosema then to focus.
So, wadau, so mimi nilikuwa kule kwa BK nikiwa na kunywa chai, nilikuwa nasikiza udaku, udanye ilikuwa ina flow wadau, udanye ilikuwa tamu. Okay, mara Big Daddy, mara Pesh, mara sijui nani, Cindy Baby, ilikuwa ina flow vitamu sana. Kidogo kidogo udanye ikafika place pa sasa Peter Kioi, hapo ndio penye kiliniramba wadau. Sasa BK anajaribu kukumbuka ile pombe Peter Kioi alikuanga na kunywa, akasema pombe inaitwa Lady Jacqueline. Guys, yani ni kama alijua niko hapo nasikiza udaku, kiliniramba. Wacha ni sasa niandike, nikasahau ya kwamba niko na sudo, nikaandika hapo comment section nikome BK nikome, nikaweka loving emoji.
Sasa kuna venye lazima ni change hiyo kadot kangu ziwe hata 2.23. Kwa sasa kila mtu amejua pseudo yangu, lakini ni hivyo guys, kimeniramba.
Huyo ni Lady Jacqueline akituambia namna mimi nilichoma. Ni kweli hapo nilichoma pombe inaitwa JD, lakini in short inaitwa Lady Jacqueline. Sasa kwani hawakuchagua majina mengine? Hiyo ni Lady Jacqueline ndo JD. Steve Nice, tunakuja kwako, najua uko hapo unatusikiliza na Big Daddy at the same time. Steve Nice hakufanya poa. I swear to God, Mungu wa mbinguni, kama nasema uongo, Mungu asiniinue kwa hichi kiti. Mungu anifunge mdomo kama nasema uongo. I swear. Rachel Otuoma hajawahi kuniambia chochote kuhusu saiko yake. I swear to God. Mungu wa mbinguni. Mimi ni mgumu wa kuapia. Nimeona Rachel Otuoma mmemwingiza kwa hii drama. Eti Rachel Otuoma anawaongelea, analetea taarifa zenu. I swear to God. Siku ya kwanza Hannah anapanda ndege kwenda Maldives. Mimi kama mtu wa chai na kazi yangu ni kufuatilia maisha ya watu. Please invite Jennifer. Yuko hapa? Kwani Pretty Woman hauwagi moderator hapa? Unajua nawe ulikuwa umetoroka. Ngoja tukurudishe sasa ili uweze kumtafuta Jennifer umpandishe hapo. Sasa tutafanyaje? Unajua watu wangu uzuri mimi mnanitorokaga lakini na siwezi kuhusu. Unajua siwezi kuwazungumzia. Hiyo ndo
Rachel kwa live nani BK.
Eh.
Jennifer anakubali kupanda size yako kwa live yake, anataka kupush rankings maybe. She's not coming here. Unless kama anakuja na backup kama na Sudo.
Oh. Oh, Sadiq Pretty Woman ndo alikuwa ameingia.
Ametoka kucheza match hata toka before apate ile kikombe. Na kwa Africa so.
Oh.
People saying apandishwe, I don't think she's here.
Okay. Umesikia Steve nani, Steve Nice? Umesikia kitendo cha kumuingiza Rachel Otuoma ukaongea maneno haya, imeniuma sana. Nilitamani nipande hapo ulipo na Hannah pia una makosa kwenye hili hapa. Ni reality, tuongee tu ukweli. Sijui ni kitu gani kimekutuma kwamba eti story zote ambazo zinakuja hapa eti mimi nimeambiwa. No. Muulize Hannah Benta. Siku ambayo anajifungua ako maternity, inaitwa maternity. I swear to God. Daktari aliyemfungua aliyokuwa huko maternity, mimi ndo niletea story. Lakini sisemi ni nani. Na akanipa picha na akanambia ni labo. Na akanambia amezaa baby boy. Ni mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kwa sababu nina evidence. Nilikuwa mtu wa kwanza kuja hapa kusema congratulations Hannah amejifungua na mtoto ana baby boy. Hannah mwenyewe alikuwa hajatoka maternity. Ndo kazi yangu hiyo. Hata Hannah Benta anafunga safari kwenda Maldives. Nilichukua namba yake nikaingiza kwenye system. Baadaye inaniambia haipo, kidogo kidogo ikanambia South Asia. Tulikuwa live hapa hapa. Nikatafuta ikanionyesha Maldives. Nikaambia Hannah Benta yuko Kenya. Huyu amesafiri na yuko Maldives. Mimi ndo nilisema hata before ya huyo aitwaye Rachel Otuoma kuongea. Watu ni mashahidi hapa. So, Rachel hahusiki na chochote. Haya sasa, tusikilize vizuri, twende kwa huu mtaratara vizuri.
Mwenyewe si mlikuwa mmekasirikana na bwanako juzi, haujamuongelesha for 24 hours cause alienda akaweka love emojis kwa mtu mwingine. By the way, Rachel, sikuja seriously, unakasirikia bwanako cause ameenda aka double tap love heart kwa mtu mwingine for 24 hours mjiongelesha, alafu nakuja hapa hivi like literally you are fucking trying to like unasema ati mimi Snow White na nani ni mabesto wangu. I've met them more than one time. They are my friends. I travel for work. Me leo I'm home for today, tomorrow, the next day. By Tuesday nitakuwa at Toronto. Guess what? Nikipata na akina Snow White tunaenda to Yes, my love.
Hapo hapo kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hapa hakiko sawa. Tukitumia jicho la kuona mbali. Hapa sasa ni Steve Nice unaakizu Rachel Otuoma. Na taarifa za yeye na bwanake kukosana ulizipata wapi? Hannah Benta.
Hakuna jokes hapa, kitu kikishaingia kwa internet.
So, unasema hapo tukitumia jicho la kumanina.
Tunaongea reality guys. Tuchuga koti. Kitu kishaingia kwa internet kikarekodiwa kikaenda FYP. Hakuna kitu ambacho kinaitwa jokes, because before you open the live and talk about it, you don't think about jokes.
Boscan.
Ilikuwa ni hai. Boscan si wanasema ni hai, si yeye.
Hapana, ngoja nifunguke akinisikia. Mimi nataka
Hii hii app is the only between me
Kwani Steve jana alipiga kelele?
Hebu mute.
Tulimwacha tu 2 minutes.
progress zangu. Hii app nimefanya mimi na progress zangu hazijaenda through.
Tuliacha Steve jana 2 minutes.
Boscan, mimi na hapa kwamba huyo mtu umecheza recording sijamsikia.
Wanapoesha chai, ngoja ataniambia baadaye. Hebu mute kidogo. Hii chai inapoa. Chai inapoa. We, unaibisha. Sasa hapa mi najiuliza jirani, Steve Nice alijuaje? Steve Nice alijuaje kwamba bwana ya huyu aitwaye Rachel Otuoma ameenda kuclick alama ya kimapenzi kwa posti ya mtu mwingine na wakakawa hawaongea hapa katikati? Steve Nice alijuaje majirani hapa? Ina maana ukitumia jicho la kumanina kujua ni Hana alimwambia, anaambia baby, unajua huyu aitwaye rafiki yangu na Rachel Otuoma na bwanake wa UK hawaongei. Huyu bwanake ameenda kulike picha ya Jennifer, mwisho wa siku ndo hawaongei, Rachel amejam. So Hannah Benta, before uongelee mambo left right center, please, mambo ya marafiki zako usimwambie Steve. Steve anaga bismillahi. Akisha kunywa atakuja aropokwe kila kitu na utosema hapana. Na ndio maana hapa anakuruka nakwambia ni AI. So mkiunza mambo yenu ya siri usimuingize. Hana, wacha. Steve Nice aliendelea kuwaka moto.
Kidogo. Rachel alikosea, but please give me a chance, I'll talk to her. Please.
Sikia na Hannah Benta pia unaongeza chumvi na sukari. Eti Rachel alikosea. Please I beg, I beg, I beg, I beg, I beg where? Wewe ndio ulikosea kumpatia taarifa za rafiki yako. Thank you.
Please, babe, I will talk to her. Babe, I will talk to her. Please, I'm begging you. Please, I will talk to her. Nitamwambia. I will talk to her. Ni sawa. Wacha iishe. Otherwise, babe, nimeenda kuwatch game ya Arsenal na Man U. Alafu nilikuwa nauliza
We, Arsenal Man U anacheza.
Haya, mambo yakawa ni mengi, mambo ni Arsenal na Man U, tukasema haiwezekani, lazima tujue chimbuko la chini ya maji, tujue ni Brazili au tujue ni Mexico. Steve Nice aliendelea kupanga kuwasha moto.
We si best yangu. By the way, Rachel manze, wacha nikwambie, you lost me at that point. Wacha nipandishe bebe wangu. By the way, leo nafungukia.
Aha.
It's not okay. Wacha nikwambie.
Babe, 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 baby, baby, babe,
If somebody is your friend, they should not fucking be wishing you the worst thing. Baby, usikuja hapa kuni baby, yes.
please, babe. Najua alikosea, but please, can we talk nyuma ya 10? Please, please.
Wewe request kwa ino, usinipigie simu request. Kuna baby ni niambie.
Au Steve nani Big Daddy au Steve Nice alikula nani? You know.
Boscan, leo yangu ako vacation, mimi sina niko na kesi mbili already kwa koti ya serikali.
Oh.
Sitaki kuingia kwa kesi za TikTok.
Hapa mbona mazito haya.
Bwana, wacha niwaambie kitu moja. Hii noma ingenishika juu jana ilikuwa nikuje huku. So wacha nikupatie story jana BK. Jana
Tutaendelea lakini Steve Nice hatujamuacha.
one of our friend alikuwa na launch business yake anaitwa Nancy.
Eh.
Baadaye anakuwa kitaka anaita Lastborn hapa TikTok.
Namuona.
Lastborn alijitoa, like alitoa business yake, she really mazee. Nancy, congratulations. Let me just say it here because hapa ndo kuna watu wengi. Nancy alitoa Rafikis from place ilikuwa akapeleka to another bigger place, nice, beautiful and all that stuff. So mimi nilitangulia huko. Hata huyu Steve na kina Damaris, mimi ndo niliwafanya nini?
Niliwavukisha gate juu mimi nilikuwa nimeingia ndani, nikaenda nikaongea na mabonza, nikamwambia, "Hey, hao ni watu wangu." Line ilikuwa refu, everyone was there.
Ulirukishwa live.
So kinilifanyika jana ni ilikuwa tukuja hapa after party. Unajua tunakuwaga na after party because clubs zinafungua huko 2 am. 2 am walevi, hiyo ndio time unataka kulewa. So mimi for some reason nilikuwa na nani? Na huyu mbabako hapa anaitwa Juma.
Wewe unaniita
Huyu mdosi.
Our uncle, our rich.
Our uncle, our rich uncle hapa akafanya nini?
Big Daddy, unaona kama Steve Nice.
Ha?
Steve Nice alivaa mpaka baji yangu last year. Akaniambia niletea lion mbili.
Sasa sikia,
Guess what?
sikiza, mimi nakuja birthday. Wacha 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 wacha. Boscan, mimi nakuja game yako. Wacha watu wa kuvaa baji wa kujagi.
Boscan,
Hao ni tu they need formality. Me, I don't need formality.
Ye na Joy Joy walitoroka.
Boscan, wacha nikwambie, I think jana,
Eh.
unajua tukiwa klabu kulikuwa kumejaa, niliekea mchele.
Ah?
Haki.
Wait, unamaanisha kwamba haya maneno yote ambayo umezungumzia kuhusu Rachel wamekuwekea mchele?
Waliniekea mchele, so mi hata nimeamuka nikaambiwa niliongelea Rachel is my bestie.
Besi na mbona umeongea kuhusu mume wake na HannaHbenta pia umeongea siri zake ambayo alikuambia kuhusu Rachel.
Hai, I think hiyo ni AI. Huyo mimi hata nimesikia hiyo recording kaona ah, huyo si mimi. Haiwezekani.
Jisikilize kwa umakini.
Ah, sitaki kujisikia.
Hebu ngoja nimuongeleshe Rachel. Hebu ngoja nimuongeleshe. Tulia.
Muongeleshe because mimi ni sahi nafunguka na nitamcharaza vibaya sana by the way. Me, I don't give a fuck.
Babe.
Mimi kama lawyer wa Steve Nice, hiyo ni ai Boscan.
Yeye kazi yake. Wacha nikwambie.
Hiyo ni ai. Sifa ongeagi hivyo.
Aki si mnanizimia chai siendi na mtaratara vizuri. Huu mtaratara huendi vinavyotakikana ujue.
Mimi kama we pia ni lawyer watu huku. Hata mimi ni lawyer wa Steve Nice, hiyo ni
Itabidi sasa kama ni hivyo ni focus visa visa.
Focus, hiyo ni ai.
Steve Nice lipa visa ni focus. Haya mambo ni mazito.
Hiyo ni ai. Boscan, unataka kwenda wapi? Tutakupatia nini? Ndege cheap.
Sawa basi, wacha tu focus. Mimi nitakuja birthday yako hata kutoka saa hii. Wacha kwanza nitume hatmi. Yeah. Sasa hii mambo tufuatilie tu.
Hapana, visa ni ya sasa hivi.
Sasa visa admission ni how much?
Hapana, msiniambie wageni wa visa ni nani? Ni ndege. Ndege.
Ndege tutakupatia ticket.
Haya basi,
Mpatie code Steve, apate cheap flight.
Ah ah. Eh,
haya basi, wacha nikutumie.
okay. Sawa.
Hiyo ticket, hiyo code unatumiwa Oscar, you can get a cheap flight to anywhere you want to go to. Ni quarter the price.
Bas.
In fact utalipa kama ndege ni 1,000 utalipa maybe 100 ama 200.
Comment section, achana na wageni wangu wa leo bwana, waache tu wakae, muache hizo mimi.
Na msiingilie ulevi yangu by the way. Mimi nilisha kujikubali mimi ni mlevi.
Baada ya ndege watamute, don't worry.
Na kwanza nangoja mtu anichokonoe.
Yeah.
Watu wa South Africa, watu wa Germany, watu wa US, mtu aniokote. Niko ready for Tuesday.
South Africa unamaanisha Diana Rose ya? Iko South
That's it. Na by the way nimekaa ama nianzishe vita leo Boscan. Leo naona kumenyamaza huku TikTok.
Kanyaga maji safi. Unajua ndio amekuanza.
Achana huyo. Huyo ametoka mbio. Nimemwambia kweli akani mali safi kama utamshinda na maneno, akishuka juu umeshinda.
Guys, simsubiri mambo ya rurashio na kuja huko huko. Simsubiri kwanza hiyo jet ije. Mnataka kuharibu mambo. Ni nini? Hii ya nani ya Rachel ameshajua ukweli na tanitoke huko. Hebu tulia kidogo tuna focus.
Aya, endelea na chai, acha ni mute. Napoesha chai manzi. Guys, poleni ni vile zangu zitashika. Nitafungua live baadaye, nicharazane.
Boscan, wacha nifanye hivi, niko na hii simu ingine. Let me drop, alafu nitafly na hii simu ingine yangu because that's the one iko na kadi yangu, sawa? But nitakuwa tu chini.
Eh, nakusubiri tu hapa.
But endelea na chai, but hiyo kanyagia manze, unajua.
Eh, nasubiri ndege ya.
Sawa,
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 Eh, nasubiri ndege ya.
sawa.
Eh, nakusubiri tu hapa.
But endelea na chai, but hiyo kanyagia manze, unajua.
Eh, nasubiri ndege ya.
Sawa,
Tunaweza ukatuma hata ndege 20, lakini ukazidisha hata ndege if you know, you know. Sasa amenuka na hapo pa Big Daddy kusema eti aliruka mkojo kanyaga mavi, anamaanisha kitu gani wa Mbeya? Anamaanisha labda kutoka kwa Sheri kwenda kwa Hannah Benta. Kwa
Mama wewe boss yangu usianze kuhapa. Mimi ndio nimesema by the way Oscar, let me say this in talking. Na saa hizi siongei under the influence, naongea what you said earlier about gifters.
Big Daddy, nani yangu haijafika, hiyo jeti haijafika. Unajua unaharibu mambo.
Nisikize mimi, mimi niko ready kukuapisha kama rais wa Kenya.
Big Daddy usiongee hivyo.
Just listen. Okay, listen. Can you listen to my point? What you're saying is what has been running in my mind. And this is not coming from a point of hate or disrespect. Kenyan content creators, they don't support people. Personally, Boscan, kuna watu nimesimama nao from 3, 4 years ago. Hata ile kukuja, unajua hata saa zingine nilikuwa nakuja tunachill na wewe. They don't even come on your live. Because unajua kuja
Hey, si unaona sasa? Hey, Big Daddy. Si unaona mambo haya sasa? Na hiyo story imeisha.
That's my boy right there.
Si unaona sasa? Majirani amkeni, kumekucha.
That's my boy right there.
Na hiyo story ndio imeshaisha.
That's my boy right there.
Msilete Big Daddy sasa mute, mute sasa. Mike kwangu tafadhali. Mambo ndo kama hayo guys. Makofi tafadhali. Hiyo haitwi bribe, hiyo inaitwa kwa sababu kitu kiko kwa internet inaitwa BK, usiongeze chumvi na sukari. Anyway, pa kuendelea hapo cha kusema ni mmeniuliza kuhusu ruracio. Sogeni kiti cha mbele sasa niwaambie kuhusu hiyo. Hiyo ya Rachel amesema kwamba ni AI, haitaki kuiongelea. Steve Nice atakuwa anakaribia kwenda kuoa. Ni ukweli. Anataka kwenda kumuoa Rachel, nani kumuoa nani? Kumuoa nani? By the way, sijui kama ako serious. I don't know hii kitu imetokea wapi. Guys, hiyo kitu sijui kwamba inakuwaje kuwaje. Sijui ni mapenzi ya aina gani ambayo ametokea mpaka ameamua kwenda kuoa. Leo eti hongo, sema kuhusu hiyo hongo. Ni ukweli Steve Nice alikosea kuhusu Rachel Otuoma, alimkosea na hiyo ni kama sorry kwa sababu hakutaka nirudie. Hiyo ni kawaida guys. Hii ni TikTok. TikTok si comment, sio comment. TikTok is all about coins. Wewe endelea kutoa macho hapa, unashangaa shangaa tu. Nimekuambia alikosea kumwongelea Rachel Otuoma, kumuingiza kwa hiyo issue ilikuwa sio poa, na hiyo imeisha hivyo. As long as amekubali kwamba amemkosea, it is okay. Watajuana huko na watazungumza, yataisha. Unaelewa? Kukosea pia alikosea, lazima tuambizane ukweli. Issue nyingine ambayo inaendelea, Steve Nice anataka kupeleka mahari. Mahari manake ndio hiyo ratio ambayo mnazungumzia. Hii story imetoka wapi? Ya kwamba Steve Nice yako Kenya. Ipo hivi. Juzi niliwaambia kwamba Steve Nice anakaribia kwenda Kenya ndani ya huu mwezi au mwezi unaokuja. Kuanzia jana niliwaambia. Sasa ghafla bin vu kuna kitu ambacho kilifanyika na Hannah ndo alifanyia makosa. Aliingia kwenye live ya Rachel Otuoma. Alivyoingia pale nani akamuuliza, nani Rachel Otuoma akamuuliza, Hannah uko wapi? Uko Ushago? Yes, akasema yes, niko Ushago. Kidogo kidogo Hannah akasema hi babe, how are you? Watu wakashtuka. Tukasema la, Hannah hahitaji mtu mwingine babe hapa. So ni maana Steve Nice yuko wapi? Steve Nice yupo. Steve amesema anabaki chini. So it means Steve Nice yuko wapi? Yuko hapo chini. Yuko nani? Yuko Ushago. Watu wao story kaenda, story kaenda, story kaenda ikazagaa kila mahali. So nilikaa chini katafakari mara mbili mbili. Leo ndo nimepata kuna wambea ambao wanaishi Washington ambao ni marafiki zake na huko Canada alipoenda. Steve Nice atakuwa Kenya tarehe 28 au 29 kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8. Steve Nice ana kikao na mamake Hannah Benta, wameshazungumza. Atakuwa Kenya kwa wakati huo na atakaa wiki 3, 3 weeks. Kuna rorashio ambayo inapangwa. Na hii rorashio inasemekana kwamba ni ndoa ambayo Kamau niko hapa, si unanijua?
Na hii ndoa inasemekana kwamba ni ya uharaka sana, mpaka Disemba Hannah Benta anatakiwa kuwa Amerika. Kuna namna inavyoitwa, kwa wasomi ndo mtaelewa inaitwa vipi. Si K, si ni K1, si K1, mnajua sijui inaitwa vipi hiyo. Ndo kitu ambacho unaenda kufanya kwa uharaka sana. Inaitwa watu wa Amerika ni K1. Thank you. Hiyo ndo Hannah anaenda kufanyiwa na Hannah anaenda Amerika kweli. Steve Nice ako very serious na huyo demu. Very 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 serious. But huku mbeleni naona kuna vita inakuja. Kuna vita inakuja ambayo si ya kawaida. Unataka kujua ni vita gani? Hata kubali hata kidogo. Yaani itakuwa ni mambo ni mwecheche. Mkae tu mkichaji simu zenu, tujiandae tujue namna kutakavyoenda. Chajini simu, hakuna kutorokana hapa, tujue mwanzo mwisho kinachoendelea. Vita inaenda kuja si ya kawaida. Baba Junior naye hatotulia, so tukae tukisubiri tu hivyo, but mapenzi ya Hannah Benta na Steve Nice, kusema tu ukweli, ni mapenzi ambayo yapo na yanafuatiliwa vizuri. Wazazi wanazungumza na Steve Nice atakuwa Kenya next month. K1 visa inapatikana kesho kutwa. Hannah Benta haendi peke, ataenda na mtoto wake wanaenda Amerika moja kwa moja. Thank you. Nafikiri nitoke huko moja kwa moja. But kuna kitu ambacho kinanitatiza tena. Mary Musyoka kuna jambo amezungumza. Hili nalo limenitatiza akili sana. Najiuliza why Mary amesema hivyo. Labda waambia na wadaku tujadili, tufocus na hili jambo.
Hii TikTok, I used to have a friend. I used to have a friend. And the friend used to have another friend. Do you know there are so many secrets I know about the other friend and the other friend doesn't know? So one day I sat down nikajiuliza, kama mimi naambiwa siri za huyu rafiki yako na vile mnapendana na vile you guys are best besties na zangu. So one sign of knowing that someone will expose you is if your friend has another friend na kuja kwambie siri zake, no matter how bad the secrets are, no matter how bad the secrets are, automatically tell yourself the moment umempatia vitu zako ataenda ambia huyo mwingine. Usiwahi taka kufurahia udaku ya rafiki ya rafiki yako, juu yako ndo anakwanga akiserve the other side. So hakuna.
Mary Musyoka, wacha kujifanya pia na wewe, hauko mtakatifu hapa. Tunakupaga maua yako, lakini hakuna mkamilifu hapa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, mwache kujifanya nyinyi watakatifu zaidi. Sio kila baya mtamwangushia Hannah Benta kila kukicha bwana. Hii ni ngoma draw. Na wadaku kisikiza vizuri ambaye anaongelewa hapa ni Hannah. Nikupe reason why. Anakuambia kwamba aliwahi kuwa na rafiki na huyu rafiki akawa na rafiki mwingine. So Hannah akawa anachukua maneno ya rafiki yake anamletea yeye. Mwache kuwa pretender bwana. Stop to be, mwache kuwa na mwache na hii kitu unaileta baada ya kuona mambo ambayo yanaendelea kwa mtandao. Acheni hizi mambo bwana. Hannah pia ni mtoto wa mtu. Hata nyi marafiki mkiungana mkiwa kitu kimoja pia mnasengenya. Kusengenya ni kawaida. Kusengenya ni kawaida. Nani mtakatifu hapa? Ni ukweli marafiki si wazuri, lakini kusengenya kwenye urafiki ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Acheni hizi mambo hizi pretend ambazo mnajifanyia. Hakuna. Unataka kuniambia mimi nikikaa na Big Daddy hapa labda akanipigia simu hatutaongea mtu. Tutamuongelea mtu, but obvious ndivyo ilivyo. Hata hakuna kujifanya hapa. Na mkisema tu hajataja mtu, hakuna kitu kama hicho. Sisi sio wajinga, sisi ni Waswahili. Naomba usikize kwa makini. Naomba usikize kwa makini. Hii inakuwa related na kipindi ambacho, kwa sababu angalia Mary Musyoka na Hannah walikosana kipindi ambacho Hannah alikuwa anapitia sijui inaitwa pregnant, sijui ni memory, sielewi. Sasa hapa anatueleza kwamba aliwahi kuwa na rafiki na rafiki. Hii story mimi naijua ni vile sitaki kufunguka. Kusengenya ni kawaida, but msiekelee mtu. Naomba usikize kwa umakini zaidi. Lazima tuirudie hii.
Hii TikTok, I used to have a friend. I used to have a friend. And the friend used to have another friend.
Do you know there are so many secrets I know about the other friend and the other friend
Mnataka niwaambie ukweli? Kipindi hicho HannaHbenta alikuwa rafiki ya nani ya huyu mke wa Onsare ni nani? Anaitwa Tifidoli, alikuwa Tifidoli, alikuwa nani huyu? Alikuwa Trisha, alikuwa huyu nani huyu? Huyu Sheri Gabriela, hiyo group hiyo walikuwa kitu kimoja, na baadaye yakatokea matatizo ambayo mnakumbuka nyinyi wote. Tifidoli ikatokea story kubwa ambayo alikuwa haongei na nani na Sheri Gabriela, si mnakumbuka? Na Sheri Gabriela kutoongea na Tifidoli, the reason ilikuwa ni Hana kipindi hicho, na ni Hana alikuwepo kwa hiyo group. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Baadaye sasa Hana akaja akajiunga akawa kitu kimoja na nani? Na Tifidoli, akaachanishwa nani? Akaachanishwa huyu anaitwa, akaachanishwa nani? Sheri Gabriela. Tunakumbukana ili tuelewane vizuri. Baada ya hapo sasa kuna mambo yote ambayo yalikuwa yanafanyika huko, sababu Mary Musyoka hakuwa rafiki yao, alikuwa yeye ni mtu ambaye anapenda kujitenga. By the way, Mary Musyoka, tuseme tu ukweli, pia kuna namna naye mambo yake, yani hataki kuingia kwenye mambo ya watu sana, alikuwa amejitenga, iko kivyake vyake. But Hana stori zote zilikuwa zinafanyika kule, kwa kuwa Mary Musyoka ni rafiki yake na si rafiki wale, mambo yote alikuwa anayajua, yote alikuwa anayajua. But kuna haja gani sasa Mary, kama unajua ukweli wa mambo yote ambayo yanaendelea, hata mambo ambayo kulikuwa kuna haja gani kutoa hii message leo? Kulikuwa kuna haja gani? Si ni wewe unachokozana? Si mnataka kupigana vita baadaye nyinyi? Sababu sijaona Hana mahali akikupiga mafumbo. Tuambiane ukweli, sawa, yuko right, but kwa nini leo? Anyway, mtajuana huko huko. Akili ni nywele. Ngoja nisikize vizuri.
Doesn't know. So one day I sat down nikajiuliza, kama mimi naambiwa siri za huyu rafiki yako na vile mnapendana na vile you guys are best besties na zangu. So one sign of knowing that someone will expose you is if your friend has another friend na kuja kwambie siri zake, no matter how bad the secrets are, no matter
Hapo pia Hana pia naona makosa. Lazima tuambizane reality. Hata kama Mary Musyoka na makosa yake, HannaHbenta pia una makosa. We have to tell you the truth. How come story za marafiki zako wa kawaida, marafiki zako ambao ni close friends, unayachukua unapelekea mtu mwingine? Lazima that's reality. Kwa nini uchukue mambo ya, yani ulichukue labda mambo yangu mimi ni ya kwangu mimi ni rafiki yako, uyachukue uyapeleke sehemu nyingine? Sio poa. Leo unaangalia bwanako ambaye ni Steve Nice. Leo amekuambia amemwekea mchele, ile si akili yake. But pia ameongea kitu ambacho ni wewe na Recho mnakijua nyinyi wawili. Wewe na Recho ndo mlikuwa mnajua hiyo kitu. Then wewe ukamuongelesha mpenzi wako. Mpenzi wako naye amekuwa amewekewa mchele, ameropoka. Ameropoka. So stori za marafiki zako wacha kupea watu wengine. At end of the day utakuja kulose kila mtu. Reality is reality. Mi napiga kote kote, siangalii mbele wala nyuma na kuangalia, yani lazima tuambizane reality. Kwa sababu siamini kwamba Rachel Otuoma kuna vitu vingine atakwambia zaidi yani. So kaa chini mumalize matatizo yenu bila kwenda hivyo.
How bad the secrets are, automatically tell yourself the moment umempatia vitu zako ataenda ambia huyo mwingine. Usiwahi taka kufurahia udaku ya rafiki ya rafiki.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.